Fastabiqul khairat, shindaneni katika mambo ya khairi. Wasabiquna ila alkhairat humu sabiquna lidukhuli aljannat, na siku zote wanaoshindana katika hii dunia kuyafanya mambo ya khairi ndiyo watakaokuwa mbele siku ya Kiyama na kuwa wa kwanza kuingia katika pepo ya Allah azza wa jalla. Amara Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam bisadaqatin yawma fawafaqa dhalika malan indi faqultu alyawma asbiqu Aba Bakrin in sabaqtuhu yawma faji'tu binisfi mali faqala li Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam ma abqaita li ahlik qultu lahu abqaitu lahum mithla. Tuliamrishwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam tujitolee sadaka. Nikasema kama kuna siku nitamshinda Abu Bakar Siddiq basi siku hiyo ni leo. Akaenda nyumbani kwake akaja na nusu ya mali aliyokuwa nayo akamkabidhi Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bwana Mtume akamuuliza, nyumbani kwako familia yako umewaachia nini? Akasema nimewaachia mfano wake. Muda si muda akaja Abu Bakar Siddiq akamkabidhi Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Bwana Mtume akamuuliza, ma abqaita li ahlika ya Aba Bakrin, familia yako umewaachia nini? Akasema abqaitu lahumullah wa rasulah, nimeleta mali yote nimewaachia Allah azza wa jalla na mtumewe. Umar ibn al-Khattab akastaajabu akasema, la usabiqu Aba Bakrin ila shay'in abada, kumshinda Aba Bakar sidhani kama kipo nitakachoweza kuja kumshinda huko mbeleni. Hivi ndivyo walivyokuwa wema waliotangulia, wanashindana katika mambo ya kheri, ikiwa ni pamoja na kujitolea fi sabilillah. Kwa nini walijitolea kiasi kikubwa namna hii? Liasbab, kwa sababu kadhaa. Lianna sadaqa sitrun minan nar, ni kwa sababu sadaka ni miongoni mwa kinga madhubuti dhidi ya moto wa Jahannam. Man istataa minkum an yastatira minan nar walau bishiqqi tamra falyaf'al, yoyote atakayeweza kujiwekea kinga dhidi ya moto walau kwa ubale wa tende afanye hivyo kwa kutoa sadaka walau kwa ubale wa tende. Tende maana yake kidogo ulichonacho toa kwa ajili ya Allah azza wa jalla, yamkini hicho kidogo ikawa ni sababu ya kukingwa na adhabu ya Allah azza wa jalla. Allah mrahamu mmoja katika wema waliotangulia anasema, ninapojiwa na mtu anayeniomba sadaka namshukuru Allah, kwa sababu wapo wengi aliokuwa anaweza kuwafuata, na lau itapita siku sijapata wa kumpa sadaka, nahisi kama vile upendo wangu wa kupendwa na Allah azza wa jalla utakuwa umepungua. Leo wewe ukifuatwa kwamba mmekosa watu wa kuwafuata, mmeona mimi tu. Wapo wengi ambao walikuwa wanaweza kufuatwa, lakini kama Allah kakuletea wewe hii fursa, wallahi hii ni khairi. Kama unacho hata kidogo, toa. Fursa ya kuitafuta pepo au fursa za kuitafuta pepo mbele yetu ni nyingi, lakini miongoni mwa hizo ni kujitolea katika vile tulivyojaaliwa na Allah azza wa jalla.